ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة الأحبة وأيها المستمعون الكرام، ndugu zangu wapenzi wasikilizaji wa darasa hili, tulianza darsa ya kwanza kabisa wiki iliyopita na Suratul Fatiha. Suratul Fatiha wa hiya a'zamu sura, ndio sura tukufu zaidi katika Qur'an, sura ambayo tunaona kutokana na nafasi yake tuipe kipaumbele, sura ambayo tunaisoma sana katika maisha yetu kuliko sura nyingine, sura ambayo hakuna asiyejua katika Waislamu, labda hiyo amesilimu jana, lakini mtu kuwa Muislamu hajui Suratul Fatiha ni jambo ambalo kwanza watu watashangaa, wewe Muislamu wa vipi? Mmekuwaje? Unaishije? Umri huo hujui Suratul Fatiha? Kwani sura muhimu kwa kule kuwa tunaisoma sana mara kwa mara maisha yetu, swala zote haisihi swala ila sura hii, tukaona tuijue basi kwanza tafsiri yake, maana yake kabla ya sura zingine. Hii sura kwa kurudia haraka haraka ili kuendelea na sehemu ile ambayo leo ndio tunakusudia, turudie haraka haraka. Mwanzo wake ni kwamba wahia makia, ni sura imeshuka Maka, miongoni mwa sura alizoshushwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Makkah al-Mukarrama, ni pamoja na hii sura. Katika miongoni mwa majina yake inaitwa Suratul Fatiha au Fatihatul Kitab. Hiyo ni moja katika majina yake, na pia ni Ummul Kitab, ni mama wa kitabu, mama wa kitabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameita hivyo kwamba ni Ummul Kitab, ni mama wa kitabu au Ummul Quran. Na tukaona kwamba hata katika maisha yetu haya tunaishi, mtu akiwa na baba na mama, mama anakuwa ni bora zaidi kuliko baba. Kwa hiyo hii sura ikiwa ni mama wa kitabu, maana yake ni sura ndiyo imebeba hichi kitabu, ni sura muhimu sana. Vile vile tukaona katika majina yake ni Sab'ul Mathani, Imeitwa Sabu Almathani, aya saba zenye kurudiwa rudiwa, ndiyo Sabu Almathani, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo alivyoiita katika Qur'an, kimwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaqad atainaka sab'an almathani wal Qur'an alazim, na hakika nimekupa wewe Muhammad aya saba zenye kurudiwa rudiwa na Qur'an tukufu. Hii ni Suratu Al-Hijr kama Allah alivyobainisha. Kwa hiyo ni moja katika majina yake, na vile vile imeitwa ni As-Sala. Hii sura imeitwa ni As-Sala kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo hadithi al-Qudsi. Allah anasema qasamtu, nimeigawa, qasamtu salata, nimeigawa sala, baini wa baina al-abdi nisfaini, nimeigawa swala baina yangu mimi na baina ya mja wangu nusu mbili. Alafu baada ya hapo Allah akaitaja Suratul Fatiha. Kwa hiyo imepewa jina ya Suratul Fatiha ni ad-dua kwa maana hiyo. Kwa hiyo sura kupitia majina haya imebeba mambo muhimu sana sana, naona katika tofauti na sura zingine katika Qur'an. Pia upande wa fadhila zake ni sura ambayo ina fadhila nyingi sana. Moja miongoni mwa hizo fadhila ambazo ametubainishia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema katika hadithi, anasema huwa alladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo katika mkono wake, yani na hapa kwa jina la Allah ambaye nafsi yangu ipo katika mkono wake. Ma anzala Allahu fi taurati wala fi injil wala fi zaburi wala fi alquran mithlaha innaha sab'u al-mathani. Allah, na hapa kwa jina, na hapa kwa Allah ambaye nafsi yangu ipo katika mkono wake. Hakuteremsha Allah katika Taurati wala katika Injili wala katika Zaburi wala katika Qur'ani mfano wa sura al-Fatiha. Akaitaja hapa innama sab'u al-mathani, na hakika si vinginevyo ni sab'u al-mathani, aya saba zenye kurudiwa rudiwa. Allah hajaleta mfano katika vitabu vyote min kutubi samawia, vitabu vya mbinguni amevitaja hapa Mtume Taurati, Injili, Zaburi na hata kwenye Qur'ani yenyewe hakuna sura yenye, kwa maana ni sura ambayo kwa fadhila zake imebeba uhai wa swala zetu. Hana swala mtu ambaye hakusoma sura al-Fatiha. Kuna mazingira ambayo yamewekwa, mtu anaweza asisome sura al-Fatiha na akawa ameipata hiyo rakaa na hatimaye hata swala yake. Mfano, mtu anapokuja katika swala, swala imekwisha anza kuswaliwa, lakini akamwahi imamu katika rakaa akiwa imamu bado haja nyanyuka kwenda katika itidali, akamwahi katika rukuu. Katika madhhabu ya Ahli Sunna wal Jamaa, la shaka huyo mtu anakuwa ameiwahi hiyo rakaa, na akiswali kama ndiyo rakaa ya kwanza, basi imamu akitoa salamu na yeye atakuwa ameipata rakaa hiyo na swala yake itakuwa imetimia. Pia vile vile miongoni mwa fadhila yoyote isipokuwa Suleiman. Pia katika fadhila za sura al-Fatiha ambazo ni nyingi, Najaribu kwenda kwa haraka haraka. Ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Ibn Abbas, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau anna ahadakum idha ata ahlahu faqala, lau mmoja wenu atakapomwendea mkewe kwa tendo la ndoa, faqala, akasema bismillah allahumma jannibna shaitana wa jannib shaitana ma razaqtana fa innahu, anasema lau mmoja wenu atakapomwendea mkewe kwa tendo la ndoa akasema bismillah, kwa jina la Allah, allahumma jannibna shaitan, ewe Allah Mungu wa haki, niepushe mimi na mke wangu na shaitani, wa jannib shaitana ma razaqtana, na tuepushe na shaitani sisi na kiumbe au mtoto utakayeturuzuku. Anasema fa innahu, hakika mtu huyo ikiwa Allah in qudira bainahuma walad, Allah akiwa atakadiria baina ya watu hao wawili, mke na mume, mtoto, lam yadhurru shaitanu abada, basi shaitani hatomdhuru mtoto huyu milele. Hapo kuna bismillah rahman, bismillah allahumma jannibna shaitan, bismillah ambayo ni moja katika aya za surati Al-Fatiha. Nimeitaja bismillah kwa maana ni katika fadhila za surati Al-Fatiha, kwa sababu bismillah ni aya katika surati Al-Fatiha na sura zingine si aya, na hii ndio sahihi zaidi. Na ukitaka kujua hilo, angalia misahafu yote, utaona baada ya bismillah rahman rahim, mbele pale ya bismillah rahman rahim kuna namba moja, maana ni aya ya kwanza. Aya huwa inaangaliwa nambari yake mwisho wa ile aya, haiangaliwi mwanzo, inaangaliwa. Lakini katika msahafu mzima huwezi kukuta bismillah ni namba moja, kwa maana ni aya ya kwanza katika sura zote ila sura Al-Fatiha. Na sura nyingine ambayo bismillah ni aya ni sura An-Naml, ambayo kama tulivyoona katika barua ya Suleiman kwa Balqis, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Pia nyingine katika fadhila za sura Al-Fatiha, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, an Jabir bin Abdullah qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, imepokelewa hadithi kutoka kwa Jabir bin Abdullah, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, amesemaje? Amesema afdalu dhikri la ilaha illa Allah, dhikri iliyokuwa bora zaidi ni la ilaha illa Allah, wa afdalu dua, na dua iliyokuwa bora alhamdulillah, ni kusema alhamdulillah. Kwa hiyo utaona alhamdulillah ipo katika surati Al-Fatiha, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuashiria hivyo. Na vile vile ni dhahiri na ndio tumezoea hivyo kwamba mtu haanzi dua mara kwa mara, tunafundishwa mtu aanze kwa kusema alhamdulillah, amhimidi Allah, amsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ni katika miongoni mwa yale ambayo tunayapata kwamba miongoni mwa fadhila za surati Al-Fatiha. Kwa muhtasari sana tulianza na alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah Ar-Rahman, mwingi wa rehema, Ar-Rahim, mwenye kurehemu. Hii ni moja ya aya ya kwanza katika surati Al-Fatiha. Bismillah, kwa jina la Allah Ar-Rahman, mwingi wa rehema, Ar-Rahim, mwenye kurehemu. Lakini pia tukasema katika darasa iliyopita, usishangae ukamsikia mtu anasema akitafsiri bismillah, kwa jina la Allah Ar-Rahman, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa za hapa duniani, na Ar-Rahim, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo za hapa duniani. Narudia tena, bismillah, kwa jina la Allah Ar-Rahman, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa za hapa duniani, Ar-Rahim, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo za kesho akhera. Hii nayo ni tafsiri ya bismillah. Maana yake ni kwamba neema Hizi za duniani zimeitwa kubwa kubwa kwa sababu zinawahusu viumbe wote, lakini neema za akhera zikaitwa ni ndogo ndogo kwa sababu zitawahusu watu maalum, watu wa kheri, watu wa peponi. Allah atujalie katika hao. Haina maana kwamba zile za akhera hazina thamani, ni ndogo ndogo, na hizi za dunia ndio zenye thamani zaidi zikaitwa kubwa kubwa. Hapana, maana yake ni kwamba za duniani ni neema hizi za Allah ambazo anawaneemesha viumbe wake bila ya kuchagua. Makafiri wanaojiita hawana dini na wanaomtukana Allah anawaneemesha, lakini kesho akhera neema zake zitawahusu watu maalum ambao ni watu wa peponi. Hii hawa ndio watakaokuwa na neema za Allah. Kwa hiyo Ar-Rahim ni jina la Allah mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo za watu wa kesho akhera, wale watu wa peponi, ndogo ndogo, kwa maana zitawahusu watu maalum wachache. Na hizi Ar-Rahman ni mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa za hapa duniani, kwa sababu neema zake Allah hachagui, anampa ampendaye na asiyempenda, na wala sio kuneemeshwa sana na neema hizi za kidunia basi dalili ya kupendwa, hapana. Na wala sio kwamba mtu kuwa na hali ya dhiki ya maisha hapa duniani maana yake kakasirikiwa na Allah, la hasha wakala, haipo katika mtazamo kama huo. Kwa hiyo hii ndiyo Bismillahi Arrahman Arrahim maana yake. Pia tukaona Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kila sifa njema ni zake mlezi wa viumbe wote ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio alhamdu athanau lillah, ndio maana ya alhamdu. Na kila sifa njema ni zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia hili ni muhimu tulifahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ni almuttasif bikulli kamal, ni mwenye kusifika kwa kila sifa za ukamilifu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kila sifa zenye ukamilifu. Ana Allah Subhanahu wa Ta'ala sifa zenye mapungufu, hizi ni sifa za sisi wanadamu, na ndio maana tunapozungumzia sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile Allah Tabaraka wa Ta'ala ana mkono au ana mikono, ana miguu, ana uso, usije ukamfananisha Allah na kiumbe katika sifa zake hizo. Sifa zake Allah ni zenye ukamilifu na sisi tuna sifa zenye upungufu. Kwa hiyo Allah hafanani na yoyote wala chochote. Hii ndiyo sahihi na sio kumfananisha Allah. Laisa kamithlihi shay'un, kama anavyosema mwenyewe, hakuwa Allah ni mfano wa kitu chochote, wa huwa samiul alim. Kwa hiyo alhamdulillah, kila sifa njema ni zake Allah Rabbil alamin, mlezi wa viumbe wote. Allah yeye ndiyo mlezi wa viumbe, Rabbu al-Malik al-Mutasarrif, yeye ni mlezi na ndiyo mwenye kusimamia mambo yote katika neema zake. Hakuna chochote katika viumbe isipokuwa Allah yeye ndiyo anayekilea kwa kukipa riziki, kipa uhai, kipa nguvu, kwa siha njema. Yeye ndiyo Mola wa viumbe wote. Al-alam ni kila kitu ukimtoa Allah ndiyo alamin. Kila kisichokuwa Allah ni alamin. Allah yeye ni al-Khaliq, yeye ni muumba, vilivyobaki vyote ni viumbe. Kwa hiyo yeye Allah ndiyo mlezi wa viumbe vyote, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ar-Rahman Rahim, mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hii imerudiwa tena japokuwa ilianza kule katika Bismillah Ar-Rahman Rahim. Yaani Ar-Rahman mwingi wa rehema, Ar-Rahim mwenye kurehemu. Huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia pengine katika kukumbushana, ndugu zangu, haifai haya katika majina ya Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Haifai majina haya na sifa za Allah kupewa kiumbe. Yeye Allah ndio Ar-Rahman, yeye ndio Ar-Rahim, yeye ndio Allah. Katika ismu dhati yeye ni jina lake Allah, alafu kuna majina yake mengine Al-Quddus, Ar-Razzaq, Al-Fattah, naye sio kwa aya kama alivyobainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema lillahi tis'un wa tis'una isma, Allah na majina 99. Man ahsaha dakhala aljanna, atakayehifadhi ataingia peponi. Kwa hiyo ni majina ambayo yanaambatana na sifa za Allah. Allah hili ndiyo jina lake la dhati, lakini yaliyobaki ni sifa ambazo zinazolingana na ukamilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yafaa mtu kumpa mwanaye majina haya ya Allah, lakini kwa kuanzia na Abdullahi au Abdu Arrahman, Abdu Arrahim na mfano wake, Abdul Razzaq, Abdul Karim. Na vile vile haifai kumpa jina mwanaye Rahman au Arrahim au na mfano wake majina muttasifun bihadhihi sifat. Kuwa Wahabi, Wahabi huyu bana, Wahabi ni jina katika majina ya Allah, hawezi kuwa nalo mtu. Na ujinga huu umekuja pale ambapo walipotokea watu kushikamana na misimamo ya kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, ambao msimamo huu aliuhuisha Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Kwa hiyo kila mtu mwenye kushika msimamo huu ambao ni wa kushikamana na hii dini kwa kufuata Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, kwa sababu amekuja kuuhuisha Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, watu wakawaita Wahabi, yule pale Wahabi fulani fulani amekuwa Wahabi. Kwanza Sheikh sio Al-Wahabi, Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah, Allah amrehemu. Ni Muhammad Abdul Wahhab, jina lake ni Muhammad, baba yake ni Abdul Wahhab. Sasa huwezi kukatisha hata kama mtu anafuata misimamo ambayo ameihuisha shekhe huyu ukamwita huyu ni Wahabi. Kwanza yeye sio Wahabi, ni Muhammad, baba yake sio Wahabi, ni Abdul Wahabi. Kwa hiyo hili nalo tanbihi, jamani, tusiitane majina hayo. Huyu Wahabi amekuwa Wahabi, hapana. Wahabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, innaka antal wahhab. Qur'an imeeleza hivyo kwa aya mbalimbali kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo al-Wahhab. Kwa hiyo hapa tunakumbushana kwamba haifai mtoto kuitwa Rahim au Rahman au Karim au na mfano wake, iwe ni abdu fulani, iate abdu fulani, isiwe abdu kama tunavyoona. Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki Yawmiddin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kwamba yeye ni Maliki Yawmiddin, mfalme wa siku ya malipo, mfalme wa siku ya malipo. Siku ya malipo hapo Maliki Yawmiddin, Yawmiddin wa yaum al-qiyama. Naona siku ya malipo, siku ya kiyama. Kuna dini kwa maana ya dini, kama Uislamu ni dini. Inna dina inda Allahi al-Islam, inna dina inda Allahi al-Islam. Hapa imekuja kwa maana ya dini. Lakum dinukum waliya dini, nyinyi mna dini, makafiri nyinyi mna dini na mimi mna dini. Yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah, waambie lakum dinukum, nyinyi mnayo dini yenu, waliya dini, na mimi mna dini yangu. Kama hakuna ushirikiano baina ya nyinyi na mimi, kama walivyomtaka makafiri Mtume awe na musharaka, ushirikiano baina ya wao na yeye katika kumwabudu Allah, iwe zamu yao wakishirikiana na Mtume Muhammad na Waislamu kumwabudu Allah.
Baada ya mwaka kupindukia, basi na Waislamu wanaungana na wao kuabudu masanamu yao. Allah alikataa hilo, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, sema hii ni makafiri, mimi siabudu mnavyo abudu mpaka mwisho, lakum dinukum waliya dini, nyinyi mna dini yenu na mimi mna dini yangu. Kwa hiyo dini hapa kwa maana hii, dini ya Ukristo, dini ya Uislamu, dini ya Uyahudi, dini zipo nyingi, dini, lakini kuna dini kwa maana ya siku ya malipo. Hii nayo ni kwa maana nyingine, dini kwa maana ya siku ya malipo. Maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo, sio mfalme wa siku ya dini. Takuwa hujafahamu wewe, umefahamu mafhumu mukhalafa, ufahamu ambao ni wa kinyume. Na hii ndio maana lazima mtu ajitahidi kukaa na kuwasikiliza wajuzi, kujua tafsiri ya Qur'an. Huwezi kutafsiri Qur'an kwa rai yako, kwa mtazamo wako. Dini umeshajua nini ni dini basi. Maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya dini. Dini kwa maana ya malipo bwana. Yaumuddin, siku ya malipo, sio yaumuddin kwa maana siku ya dini. Ukiulizwa sema mbona lakum dinukum waliya dini, mbona inna dina inda Allahi alislam? Hujafahamu wewe, hujakaa na wanazuoni, lazima uelekeze. Kuna mtu mmoja alisoma aya alafu akaitafsiri kwa makosa. Yeye alichukulia anaweza akatafsiri kwa mtazamo wa vile anavyofahamu. Kumbe Uislamu katika Qur'an kuna aya haziendi kwa mtazamo na ufahamu wewe, lazima ukae na wajuzi, lazima uulize, lazima usomeshwe. Akasoma aya fiha ainun jariya, yani ndani ya pepo kuna jicho linalotembea. Watu wakashtuka, mbona tafsiri namna hii? Ainun maana yake nini? Ni jicho. Akachukua hiyo ainu kweli katika Kiarabu ainu ni jicho, ni kweli, lakini katika Kiarabu kila ainu itakuwa ni jicho? Hapana, ainu ni maji yanayotiririka, mito inayopita kwa kutiririka. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anazungumzia habari ya sifa za pepo jinsi alivyoiandaa, ndio akafika mahala kusema fiha ainun jaria, ndani yake kuna mito inayotiririka. Ni mito, sio ainu kwa maana ya jicho. Mtu amefundishwa katika kitabu cha Al-Jadid, ainun jicho, anfun pua, udhunun sikio. Basi naye akipata aya anatafsiri. Hapana, lazima uwe chini, lazima ufahamishwe. Angalia masahaba radhiallahu anhu katika Qur'ani, ilikuwa kuna baadhi ya aya wanamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hapa nini makusudio yako? Wa fakihatan wa abba. Hii abba iliwatia mushkil masahaba, akiwemo Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, ya Rasulullah, tumefahamu hizi aya, lakini hii abba hapa nini? Bwana Mtume ndo anawatafsiria. Angalia, kuna lugha ambayo lazima uelekezwe. Bwana Mtume ndo anawafafanua hapa. Abba ni majani maalum kwa ajili ya mifugo. Wa fakihatan, na matunda, wa abba, na majani maalum kwa ajili ya kulishiza wanyama. Kwa unaona huyu ni Mwarabu kabisa, Quraishi, Mwarabu original kabisa Quraishi, lakini kuna baadhi ya mambo lazima uende Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia maeneo hayo yako mengi. Kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun, na wale ambao waliamini na hawakuchanganya imani zao na dhulma, hao ndio watakaokuwa katika amani kesho siku ya Kiyama, wa hum muhtadun, na ndio wenye kuongoka duniani. Masahaba wanaangaliana namna hiyo, ayuna lam yudhlam, ni nani katika sisi hajawahi kudhulumu? Kila mmoja anajiona hata Lazima katika maisha yangu nimewahi kudhulumu. Na aya imesema na wale walioamini na hawakuchanganya imani zao na dhulma, hawa ndio watakaokuwa katika amani siku ya Kiyama na ndio wenye kuokoka duniani. Wakamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume ndio anayetoa maelekezo kwamba aya hii ufunguo wake ni aya ile. Mtume anawaambia hivi, hamjasoma nyinyi surati Luqman na saa za Luqman kwa mwanaye alipomnasihi na akafikia, akaanza kufikia kumnasihi, kumtahadharisha na ushirikina. Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Ewe mwanangu kipenzi, usimshirikishe Allah, hakika ushirikina ni dhulma kubwa. Ndio ushirikina ni dhulma. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anaashiria, kumbe makusudio ya dhulma hapa ni ushirikina. Ile aya aliposema Allah na wale walioamini na hawakuchanganya imani zao na dhulma, yani na ushirikina. Kwa sura Luqman ndio inakupa uwazi wa aya hii hapa. Kwa maana nyingine, huwezi wewe kama wewe ukaijua Qur'an ukaifasiri Qur'an bila kumsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila masahaba, bila kujua kanuni za lugha ya Kiarabu, bila kufahamu wa wema waliotangulia, haiwezekani. Kwa hiyo haya na mfano wake yapo mengi maeneo haya katika Qur'an. Kwa mtazamo huo, wanachuoni Ahlu Sunna wal Jamaa wanasema tafsiri za Qur'an zipo za aina hizi. Kwanza ni tafsiru Qur'ani bil Qur'an. Ya kwanza ni tafsiri ya Qur'ani kwa Qur'ani yenyewe. Hii Qur'ani inajifasiri yenyewe. Kuna aya wewe huna jawabu, ila Allah mwenyewe ndio atakwambia hapa maana yake hii. Wama adraka ma illiyun thumma ma adraka ma illiyun. Allah anauliza, lakini ukisoma mbele unakuta kumbe hapa Allah alikuwa anazungumzia. Na hivyo hivyo katika aya zingine Allah ameeleza, utakuta mfano fawailun lilmusallin, wana adhabu kali sana wenye kusali. Hii aya ukiishia hapo unaweza ukaacha kusali. Leo unaweza ukaogopa ukaacha kusali ukawa tayari kusali, lakini aya inayofuata ndio inaweka wazi, alladhina, wana adhabu kali sana wenye kusali, ole wao wenye kusali. Aya inayofuata inasema alladhina, watu ambao hao wenye kusali wanaokemewa kwa adhabu hao. Alladhina ni wale ambao an salatihim sahun, swala zao wanaziepusha na nyakati maalum. Naona Qur'an, tafsiri Qur'an, wewe huna lako la kutia hapo. Qur'an yenyewe inajifasiri yenyewe kwa wenyewe. Pia Allah subhanahu wa ta'ala katika tafsiri hii ya Qur'an ya pili, baada ya tafsiri ya Qur'an kwa Qur'an, kuna tafsiri ya Qur'an kwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba aya fulani hii tutaijuaje? Mtume ndio aweke wazi. Na hii ukisoma Suratul Hijr, Allah anaonyesha nafasi ya Mtume katika kuletwa kwake, uwanja wake ni upi, majukumu yake ni yepi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa anzalna ilaika dhikr, tumekuteremshia wewe Muhammad ukumbusho, yani Qur'an, litubayyina linnas, ili uwabainishie watu ma nuzila ilayhim, yale walioteremshiwa. Kwa hiyo mtume ni mubayyin, kazi yake ni kuweka wazi, na ndio maana tunapata nafasi kubwa sana sisi hasa tunaojinasibisha na sunna kwamba mtume lazima tumweke mbele. Na watu wa bid'a wanalaumu kila kitu, nyie ni mtume tu. Bila mtume utaona nini katika Qur'an? Huwezi kufahamu. Lazima mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ni tafsiri ya pili, kama tulivyoona Omar anamuuliza mtume, abba ni nini? Mtume ndio anabainisha.
Na hivyo hivyo kuna maeneo mengi katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa wakitatizika wanaenda kwa Mtume. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Mtume anasema mkitatizana, mkizozana juu ya jambo lolote, basi nirejesheni kwa Allah na Mtume. Kwa Allah ni Qur'an. Hatujapata uwazi wa jambo hilo kwenye Qur'an, tuendea Mtume. Mtume hayupo leo, narudi katika ahadithi zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia tafsiri ya tatu ni tafsiri ya Qur'an, tafsiri al-Qur'an bi aqwali sahaba, tafsiri ya Qur'an kwa kauli za masahaba radhiyallahu anhum. Hao katika salaf salih, sahaba, tabi'in, tabi tabi'in, lazima tuwahusishe kwenye kitabu hichi, na ufahamu wao ni muhimu kwetu sisi. Hawezi mtu yeye mwenyewe kama yeye ana tafsiri anavyotaka, haifai, ni tafsiri ya makosa. Lazima masahaba wameelewaje, sababu wao wanashuka Qur'ani wako kama hivi, Mtume anawafahamisha, wanamuona utendaji wake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuifanyia hii Qur'an. Angalia Bi Aisha radhiallahu anha, suilat, aliulizwa an khuluqi nabii sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa Bi Aisha kuhusiana na tabia ya Mtume. Qalat kana khuluquhu alquran, akasema ilikuwa tabia yake ni Qur'an. Angalia masahaba walivyofahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa tabia yake ni Qur'an, na wao walikuwa wanamuiga Mtume qaulan wa fi'la katika kuifanyia kazi Qur'an. Pia katika masahaba wakubwa ni Ibn Abbas radhiallahu anhuma, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuombea dua hasa, Allahumma faqihu fi din wa allimhu ta'wil, ewe Allah mfundishe katika mambo ya dini Ibn Abbas na umfundishe tafsiri ya Qur'an. Na katika uwanja wa tafsiri ya Qur'an utakuta kuna tafsiri Ibn Abbas. Ibn Abbas amefasiri vipi aya hii aya ile? Ibn Abbas ana uwanja mpana sana, na hata masahaba radhiallahu anhum walikuwa tegemezi baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo mengi wakitatizika wanamfuata Ibn Abbas. Kwa nini? Kwa baraka ya dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jinsi Mtume alivyomwombea dua, na kweli akawa ni katika fuqaha sahaba, ni katika wanazuoni wa kisahaba. Hii tafsiri ya tatu, tafsiri ya Qur'an, tafsiri ya Qur'an kwa Qur'an, tafsiri ya Qur'an kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna za Mtume. Tafsiri ya Qur'an ya tatu bi aqwali sahaba. Ya nne ni tafsiri ya Qur'an bi qawaidi lugha al-arabiyya, tafsiri ya Qur'an kwa kanuni mbalimbali za Kiarabu. Kiarabu mtu akikijua pia kinamsaidia kujua Qur'an hapa imekusudia nini. Tafsiri ya tano ambayo imepigwa marufuku kabisa ni tafsiri Qur'an bira'yi, tafsiri ya Qur'an kwa rai za watu wa kawaida. Sasa hii haipo. Ukimuona mtu analeta tafsiri kwa njia hiyo, huyo achana naye. Na haya yapo sana, nasikia sana kwa baadhi ya watu ambao wanasifika ni mashehe, anatoa tafsiri kwa mtazamo wake yeye. Mimi na tafsiri hivi, wewe ni nani? Mbona huna marejeo? Wewe unaturudisha kwamba umepata wapi hapa? Waweza ukatupoteza, na hii ni hatari sana. Kwa sababu gani? Wanadamu tuna mapungufu, na hii ni miongozo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tukirudi katika, anasema Allah Ar-Rahman Ar-Rahim, mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, Maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo. Tulipoishia siku ya malipo kwa maana ya siku ya Kiyama, siku ya malipo kwa maana ya siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala amejiita yeye ni mfalme wa siku ya malipo, kwa sababu katika hii dunia kuna watu wamejikatia maeneo na wao wanajifanya wana ufalme, ufalme ambao ni wa muda mfupi, ufalme ambao hauna hadhi ya kuwa ni ufalme kweli kama wa Allah.
Subhanahu wa ta'ala. Maana leo yupo, kesho hayupo, kaja mwingine, mara mfalme amekufa. Au anaitwa rais ni jina tu, ndio maana ya ufalme hiyo. Naona wanaitwa marais, wengine wanajiita wafalme hivyo, kama falme za Kiarabu naitwa hivyo, mfalme wa Saudi Arabia, mfalme wa Yemen, wafalme wanajiita hivyo hivyo, lakini sio wafalme wa kweli, sababu ni wafalme ambao wana mapungufu mengi na ni wa muda mfupi, na kuna mfalme wa siku ya malipo. Allah subhanahu wa ta'ala yeye amejiita ni Maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo. Kwa nini? Kwa sababu wote waliojidai ni wafalme hapa duniani watakuwa chini yake kusubiri hukumu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika Qur'an Allah ameuliza, atauliza siku ya Kiyama, limanil mulku lyaum, leo ufalme ni wa nani? Watu wote wameinamisha vichwa chini. Leo ufalme ni wa nani? Limanil mulku lyaum, watajibu malaika, lillahi alwahidu alqahhar, ufalme ni wa Allah alwahidu, mmoja tu kwa pekee, mwenye kuteza nguvu vitu vyote. Hakuna atakaye nyanyua pua yake sema ni wangu mimi. Alwahid, lillahi alwahid. Siku nzito ambayo Allah anasema la yatakallamuna illa man adhina lahu rahman, hakuna atakayeongea yoyote, kimya kabisa, ila yule ambaye atakayepewa idhini na Allah mwingi wa rehema. Tena waqala sawaba, na akasema maneno ya sawa. Sio wapewe idhini alafu waseme maneno ya ovyo ovyo hivi. Ala sabili mithali, kwa njia ya mfano, amekuja kiongozi wa nchi hapo, kaongea aliongea, nani mwenye jambo hapo? Ndio haya, ongea. Naweza ukazungumza mambo ya ovyo ovyo, kwanza utabebwa kama kifaranga hapo na ukaenda kupelekwa kusikojulikana. Zungumze maneno yenye kunyooka. Kuna mwingine akiambiwa sema tu atetemeka, mikono inataka kumtoka hapo hapo. Kwa kiongozi wa kidunia. Je, Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ndio mfalme. La yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman. Allah amejiita mfalme wa siku hiyo, Maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hapa ndio kwenye mpaka wa nusu mbili za sura Al-Fatiha, ambapo katika hadithi al-Qudsi darsa iliyopita Allah amesema qasamtu salata baini wa baina al-abdi nisfain, nimeigawa sura Al-Fatiha baina ya mimi Allah na baina ya mja wangu nusu mbili. Mwisho ni hapa Allah aliposema subhanahu wa ta'ala, aliposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kuanzia alhamdu bismillah mpaka hapa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hapa ilikuwa ni sehemu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ilikuwa ni nusu inayohusu Allah, na ukiangalia ni sifa za Allah. Sisi tunamsifu Allah, tunamtakasa Allah kuanzia mwanzo wa sura Al-Fatiha mpaka hapa iyyaka na'budu, wewe tu ndio tunayekuabudu, wa iyyaka nasta'in, na wewe tu ndio tunayekuomba msaada. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah, katika hadithi ya Ibn Abbas, unapoomba muombe Allah, unapotaka msaada mtake msaada Allah. Isti'ana ipo ya kuomba msaada, kuombana sisi kwa sisi kwa yale ambayo tunayaweza.
Mtume aliposema unapoomba muombe Allah, sio kwamba hata peni nataka kuandika peni yako imegoma, basi nitakumuomba huyu peni, ana peni ya akiba. Wewe hujasoma ile hadithi, idha sa'alta fas'alillah, unaniomba mimi peni, muombe Allah. Vitu ambavyo hana yoyote anayemiliki ila Allah, ndio tumuombe Allah. Wewe unataka kuomba uhai, kuomba siha njema, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Unataka kuomba ulinzi dhidi ya shari za wanadamu na viumbe wengine, muombe Allah, ndio anayemiliki hili. Lakini kuna vitu ambavyo tunaweza tukaombana sisi kwa sisi. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Hii kuna mambo ambayo sisi tunaweza, bwana, hebu naomba shilingi 500, nasikia kiu, kanunue maji. Muombe Allah bwana. Hapana. Wa idha qila lahum anfiqu mimma razaqakum Allah qalu anut'im man law yasha'u Allahu at'ama. Makafiri walikuwa wanasema wakiambiwa, jamani, toeni miongoni mwa vile alivyokuruzukuni Allah, muwape maskini na wenye haja mbalimbali. Tuwalishe sisi watu ambao Allah akitaka atawalisha, hatuwapi sisi. Allah kawanyima wale, alafu sisi ndio tuwape? Sio maana hiyo. Allah amekupa wewe, alafu anakuambia wewe mpe mwingine, haijawa kwamba jambo baya. Kwa hivyo kuna kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa vile ambavyo yeye Allah ndio anayovimiliki. Mfano, ala sabili mithal, hivi sasa mvua zimekithiri alhamdulillah, lakini huwa kuna wakati ukame unakuwa umeshika kasi hali ya juu, majani yanakauka, wanyama wanakufa, vyanzo vya maji vinatoweka. Hapa anatakiwa akabiliwe kuombwa mvua Allah subhanahu wa ta'ala, sio kumwomba yoyote. Ni kuna maeneo nimekaa ukame ukishamiri, watu wanaenda kumwomba Zumbe. Kuna mtu anaitwa Zumbe ndio anaenda kuomba mvua, eti ana uwezo wa kuleta mvua. Hapana, hicho kitu hapana. Inna Allaha indahu ilmu saa wa ya'lamu ma fil arham. Allah yeye ndio mwenye elimu ya kujua kiama kitakuwa lini, na ndio anayejua vilivyo katika matumbo ya kina mama. Wa yunazzilu al-ghaitha, yeye ndio mwenye kushusha mvua. Qur'an imesema hivyo, ashushi mvua mtu yoyote zaidi ya Allah. Kwa hivyo hili lazima tuwe nalo, na hata ukiona wameenda wamemwendea huyo anaitwa Zumbe leo, kawaambia usubirini, baada ya wiki mvua itanyesha. Mawingu kaona yanaanza kutanda, siku tatu nne tano mvua inanyesha. Ni Allah kaileta, ila nyinyi kwa kutegemea kwenu huyo Zumbe ndo ameleta mvua. Allah amekupeni, inaitwa istidraj. Istidraj ni Allah kukuvuta taratibu taratibu mpaka siku anakutia mkononi. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Allah anasema nitawavuta taratibu kidogo kidogo katika namna ambayo wala wao hawajui. Unaomba kitu fulani ambacho si Allah, alafu Allah anakupa kile kitu, wewe unaona umepatiwa hicho kitu na hicho ulichokiomba. Kwa hivyo Allah anakuacha katika hali hiyo, baada ya kuwa Qur'an imeshuka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja akaondoka, wanazuoni wako, akili unayotimamu, bado unaabudu pango, unaabudu shetani, unaomba makaburi, basi Allah anakuacha huko. Lakini kuna siku atakutia mkono. Kwa hivyo hakuna mwenye kuombwa isipokuwa Allah. Ndio hapa hakuna anayetakiwa kuombwa msaada isipokuwa Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Aya hii ni aya ambayo inaonyesha baina ya yale zile nusu mbili baina ya mja na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni nusu inayohusu Allah, kwamba sisi tunamwambia Allah, wewe ndio tunayekuabudu ya Allah, na wewe ndio tunayekuomba msaada. Na aya hii mtu ajiulize nafsi yake wakati anaisoma, Akiwa katika swala au nje ya swala, wakati anaisoma, yeye yuko hivyo kweli? Isiwe iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, alafu kiunoni una hirizi, haileti maana na unamdanganya ni nani? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, pale kwenye kizingiti cha mlango umefunga kitu fulani, ukiuliza hapa kama mtaa huu na wachawi, kwa hiyo ukiweka basi mtaalamu ameniambia nifunge, haingii mchawi yoyote wala jini yoyote mwovu, nyumba yangu mimi na familia itasalimika. Wewe umekwenda kinyume na hii aya, unamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kwenye nyumba yako kila kona vitu ambavyo umekimbia kwa ajili ya kutaka ulinzi. Hii aya umekwenda nayo kinyume, bali Qur'ani kwa ujumla umekwenda nayo kinyume. Wewe unaviomba Allah ulinzi vitu ambavyo sio Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume anasema fa idha sa'alta fas'alillah, unapomuomba muombe Allah. Wa idha sta'anta, na unapotaka msaada basi mtake msaada Allah, fasta'in billah. Ndio maana ndio iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ndio aya hii ambayo Mtume anaiweka wazi sallallahu alaihi wasallam. Kama tulivyosema, kuna aya Mtume lazima ahusike kuweka bayana, kuweka ubainifu. Kwa hivyo haina maana kabisa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, lakini jana ulikwenda kulala kwenye matambiko, kwenda kuomba msaada kwenye makaburi ya mababu, kwamba ukoo wetu siku hizi umekuwa una matatizo, alafu unatoka kule unakuja hapa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hii ni hadaa mbaya sana ambayo unamhadaa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sehemu ya kwanza, nusu ya kwanza. Nusu inayotuhusu sisi ni kuanzia hapa, ihdina as-sirata al-mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Hii inatuhusu sisi, na sisi hapa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Sema hadha lilabdi walabdi ma sa'ala, hii ni sehemu ya mja wangu na mja atayapata yale anayoyaomba. Ni maombi kuanzia hapa ni dua, tunamuomba Allah na mpaka pale mwisho wala dhalin, tunaitikiaje? Amin. Allahumma stajib, yani ewe Allah tuitikie, tujibu maombi yetu haya. Ni sunna kwa anayesoma na wale ambao wako nyuma, kama ni swala, wale wanaosalisha amin. Kwa hivyo Allah anatuambia tuombe, anatufundisha tuombe, ihdina sirata almustaqim. As-sirata huna almustaqim, wanachuoni wanasema ni huwa alislam, ni Uislamu. Ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka hapa ni Uislamu aliyokuja nao Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Waislamu kila siku wanamuomba Allah hidaya, kuongoka katika njia iliyonyooka mara ngapi? Mara 17. Sababu sura Al-Fatiha salatu subhi unaisoma mara mbili, dhuhuri mara mbili, la asri mara dhuhuri mara nne, la asri mara nne, mara 10. Subhi mpaka la asri unaisoma mara 10, magharibi mara tatu, 13, isha mara nne, 17. Kila siku namuomba Allah akuongoze njia iliyonyooka mara 17 kila siku. Ihdina sirata mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka ni Uislamu. Njia iliyonyooka ni nini? Wanazuoni wanasema ni Qur'ani na Sunna. Njia iliyonyooka ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa ufahamu wa wema waliotangulia, kifuata Qur'ani na Sunna. Hii ndiyo sirata al-mustaqim.
Ihdina sirata almustaqim huwa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa sahaba wa ashabi, na masahaba zake, min ba'di, baada ya mtume. Tafsiri ya Ibn Kathir ni mtume sallallahu alaihi wasallam ndio sirata almustaqim. Ihdina sirata almustaqim huwa dinullahi. Tafsiri nyingine nasema hiyo ni dini ya Allah, alladhi la yaqbalu min ibadi ghairi, ambayo Allah hatakubali kwa waja wake zaidi ya hiyo dini. Hii ndiyo ihdina as-sirata al-mustaqim ambayo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo utaona tunamuomba Allah atuongoze njia iliyonyooka. Ibn Mas'ud radhiallahu anhu siku moja anasimulia sema, khatta lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khatta mustaqim, Mtume alituchorea mstari ulionyooka. Thumma khata khututan an yaminihi wa an shimali, kisha akachora vijistari vidogo vidogo vilivyokatiza kuliani kwenda kushoto, kushoto kwenda kulia, vilivyokatisha mstari mnyoofu. Thumma tala qawlahu ta'ala, kisha akasoma kauli yake Allah, wa anna hadha sirati mustaqima, hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyooka. Mtume akauchora ule mstari na vijistari vidogo vidogo, alafu akawa anaashiria kwa ile fimbo, wa anna hadha sirati mustaqima, anasoma aya fattabi'uhu, basi ifuateni, hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, basi ifuateni. Wala tattabi'u subula, wala msifuate vijinjia vidogo vidogo, fatafarraqa bikum an sabili, vikawatoeni katika njia yangu. Hii njia mstari aliochora Mtume ulionyooka, hadha sirati, hii ndiyo njia yangu. Anasema wa hadhihi subul fi kulli sabil shaytan, na hivi vijistari vidogo kila kimoja yuko shaytan yad'u ilayhi, anaita watu wasipite njia hii, wapite katika hivi njia vidogo vidogo. Mtume alikuwa na tafsiri Qur'ani mpaka kwa vitendo. Angalia, anachora chini, anaonyesha maswahaba, anawasomea na aya. Huyu ndio Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunaomba hidayah, hidayah, kumwomba Allah uongofu mara 17 kila siku. Ihdina sirata mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka ya Rabb, tuongoze njia sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale uliowaneemesha juu yao. Aliowaneemesha njia hiyo kina ni kina nani? Ni masahaba, tabi'in, tabi'i tabi'in, na waliowafuata hao kwa wema na waliowafuata hao kwa wema mpaka siku ya Kiyama. Hii ndiyo njia sahihi ambayo tunamuomba Allah. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, hakika wewe Muhammad unaongoza watu katika njia iliyonyooka. Ndio maana hapo tukaambiwa ihdina sirata mustaqim. As-sirata maana yake huwa nabii, ni mtume. Na umepata wapi kwamba wanachuoni wamepata wapi kwamba hapa sirata ni mtume? Katika aya ile innaka latahdi wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, hakika wewe unaongoza katika njia iliyonyooka. Lakini huyu huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aya nyingine Allah akasema innaka la tahdi man ahbabta, hakika wewe huwezi kumuongoza umtakaye, walakinna Allaha yahdi man yasha, lakini Allah ndio anayemuongoza amtakaye. Hizi aya mbili naona kama zinagongana. Hapana, hazigongani. Innaka la wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, hakika wewe unaongoza katika njia iliyonyooka. Innaka la tahdi man ahbabta, aya nyingine Allah anasema hakika wewe huwezi kumwongoza mtakaye, walakinna Allaha yahdi man yasha, lakini ni Allah ndo anayemuongoza mtakaye. Vipi hizi aya mbili? Wanachuoni wana maelezo mazuri sana, wanasema Kuna hidaya za aina mbili. Wanazuoni katika kuweka wazi aya hizi mbili wanasema kuna hidaya irshad, kuna hidaya ya kumuongoza mtu, kumuelekeza mtu, na kuna hidaya tawfik, na hidaya nyingine ni hidaya ya tawfik ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa Allah alipomwambia Mtume, innaka la tahdi man ahbabta, wewe huwezi kumuongoza umtakaye, walakinna Allah yahdi man yasha, lakini Allah ndo anayemuongoza amtakaye. Hii ni hidaya ya tawfik, mpaka Allah akutilie tawfik katika kuongoka kwako wewe na mimi. Lakini ile Mtume aliambiwa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, hakika wewe unaongoza katika njia iliyonyooka. Hii ni hidaya ya irshad, ni hidaya ya kuelekeza. Na wanatoa mfano kwamba mtu anaweza akaelekezwa njia ya kufikisha mpaka Neema au Pangani, pakuelekeza kwa njia hii moja kwa moja, usikate huku wala moja kwa moja mpaka Pangani, mpaka ukifika sehemu mbele yako kuna bahari, ndio Pangani hapo. Pangani mjini hapo, uliza shida zako, nani unamhitaji hapo, huyu kakuongoza, lakini wakukufikisha ukafika kule ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini inaweza kukatokea lolote njiani, watu wakabaki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, fulani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, limetokea kadha wa kadha wakati njiani, na hivi sasa amepelekwa, hali yake ni mahututi, yuko hospitali ya mkoa ICU. Huyu aliyekuelekeza anaelekeza, lakini hukufika, sababu taufiki ya Allah haikuwa imepatikana kwako. Kwa hivyo ndio hizi aya mbili ambazo hazikinzani, zote zinafanya kazi. Ndio pale nikasema mara ya kwanza kabisa, huwezi kufasiri Qur'an kwa rai yako, kwa akili zako, utapotea. Lazima upate wa kukushika, kukuelekeza. Miongoni mwa wajuzi watu ambao wamefahamu vizuri, wamekaa wakasoma, ndio wanaweza wakakuelekeza. Nafikiri ni wakati wa adhana, adhiniwe hapa kwa ajili mpaka 2 kamili. Masha, shukrani. Tumezoea misikiti mingine kasoro. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema ihdina sirata almustaqim, tunaomba sisi tuongoze njia iliyonyooka ambayo tumeona ni Uislamu, tumeona ni kufuata kitabu na sunna kwa ufahamu wale wema waliotangulia. Njia iliyonyooka ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeona mufassirin wakiwa wamebainisha, akiwemo Ibn Kathir katika kitabu chake, sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao uliowaneemesha, njia ya wale ambao uliowaneemesha. Hii sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao uliowaneemesha. Hii ukiwataka hawa walioneemeshwa na Allah ni kina nani? Rudi katika sura Ali Imran aya ya 68, aya ya 68 utawajua hawa walioneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kina nani. Allah anasema waman yutii llaha warasula, na yeyote mwenye kumtii Allah na mtume, faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim, basi hawa watakuwa pamoja na wale ambao Allah aliowaneemesha juu yao. Sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale uliowaneemesha juu yao. Ni kina nani hawa?
Qur'an inatuwekea wazi surati Nisa aya 68, waman yutii llaha wa rasula, na yoyote mwenye kumtii Allah na mtume, faulaika, basi hawa ma alladhina, watakuwa pamoja na wale ambao an'ama Allahu alaihim, aliowaneemesha Allah juu yao. Ni kina nani? Minan nabiyina, miongoni mwa mitume. Katika watu wameneemeshwa na Allah ni mitume. Hakuna waliokuwa na neema kubwa katika waja wa Allah, katika wanadamu kama mitume alayhi salam. Hawa ndio first class, ndio daraja la kwanza katika watu wa kheri zaidi ni mitume alayhi salam. Kwa hiyo wale wenye kumtii Allah na mtume wake Muhammad, hawa watakuwa pamoja na wale ambao Allah aliowaneemesha juu yao. Katika walioneemeshwa na Allah juu yao, minan nabiyina, miongoni mwa manabii, wasiddiqina, na wakweli, watu ambao ni wakweli, siddiqi, siddiqina, wakweli. Kundi la tatu, washuhada, na mashahidi. Na mashahidi, shuhada ni watu ambao wamepambana na makafiri wanaohujumu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hatimaye wakafia uwanjani. Mtu mwenye kufa ni mujahid fi sabilillah, mata shahidi, huyu amekufa ni shahidi. Kwa hiyo wenye kumtii Allah na mtume watakuwa pamoja na manabii, watakuwa pamoja na wakweli na mashahidi, watakuwa nao. Allahu akbar! Angalia nafasi ya kumtii Allah kisha kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam. Nafasi yako utakapokuwa pamoja na mabwana wakubwa hawa, mitume, wakweli, mashahidi, shuhada. Leo unamwambia mtu bwana, hili jambo mtume kukataza, haifai. Sisi Waislamu, bwana mtume akisema haifai, jambo hilo ni haramu, hukumu yake ndio hiyo, liache. Ya nini bwana wewe, kila kitu mtume tu, mtume tu, yaani nyie kila kitu mtume tu. Mbona nyie kama mwamfuata mtume kweli kweli? Mtume alipanda magari haya, mbona punda hampandi nyie? Mtume hakupanda gari. Msikiti wa mtume ulikuwa na mafeni, mbona nyie mmeweka mafeni? Si mnamfuata mtume nyie? Kuna spika huko juu msikitini kwenu? Ipo, zipo spika. Msikiti wa mtume ulikuwa na spika? Haya, pia kuja nataja vitu vya kidunia, vitaja vitu. Mtume alisalia kwenye zulia kama hivi, si mwamfuata mtume nyie? Ya subhanallah, hivi vitu havikuwepo enzi za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pia usitaje habari za vitu vya kidunia, sisi tunazungumzia dini. Hii dini afuatwe mtume, atiiwe mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna lolote bana, nyinyi ndivyo mlivyo, kadha wa kadha. Tuhuma zinakuja nyingi sana, mpaka mnaweza mkafika hatua anakutukana. Basi wewe ukiona hivyo ondoka, ondoka. Na bwana mmoja anambia, bwana, hilo jambo halifai, ni bid'a, ni haramu, hukumu yake. Bid'a maana yake nini? Anauliza. Anambia ni kitu ambacho hakikuwepo enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama hicho anachofanya Mtume hakufanya. Kwa hiyo ni bid'a maana yake, akisichokuwepo enzi za Mtume ni bid'a. Ananiuliza, mama yako alikuwepo enzi za Mtume? Nikamwambia hakuwepo. Kwa hiyo mama yako pia ni bid'a, na wewe mwenyewe ulikuwepo. Ona sasa tunapofika ni pakubwa, tutatukanana. Mimi nikaondoka zangu. Wamefika hatua hiyo, tujadili habari ya dini, mtu akuletea vitu vya ajabu ajabu, na huku washangiliwa, msalie Mtume, msalie Mtume.
Na takbira kama sasa unazomewa, kumbe wapi bwana, unachozungumza wewe ni cha sawa na yule ana wafuasi wengi wa Ibilisi wanamshangilia, wanakuona wewe umekuja na kitu ambacho sicho, mpotevu kama wewe, hakuna mfano. Ala kulli hali, sivyo ndugu zanguni, haya ni mambo ya dini. Lau kama Mtume sallallahu alaihi wasallam maendeleo haya ya kidunia yangekuwepo enzi za uhai wake, asingeacha kutumia hivi vitu vya kisasa. Kwa nini Mtume apande punda kutoka Maka kwenda Madina, kutoka Maka kwenda Taif, kutoka Maka, kutoka Madina kwenda labda Tabuki na sehemu zingine? Kwa nini Mtume apande kwa nyama? Ni masafa marefu, hali ya hewa ni nzito, kuwe na magari. Mtume akatae kupanda magari, apande mnyama. Ukiingia kwenye gari mle, gari za kisasa hizi, ufunga vioo na washa kiyoyozi, huna vumbi, huna joto. Kama ni hali ya mvua, wewe huna shida, panda punda wakati wa mvua hizi zinazonyesha. Ni adha kubwa. Mtume kwa nini apaze sauti yake mpaka koo lake likauke wakati kuna spika? Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya kwanza anatangaza yeye ni mtume, alipanda juu ya mlima Safa, akatangaza juu ya mlima. Kwa nini kapanda? Ili watu wamuone na sauti yake ifike mbali. Aliwaita watu wakakusanyika, akawatangazia kuanzia, na pale ndio ikashuka tabati yake, baada ya ammi yake kumwambia ali hadha jamaatana tabalaka ya Muhammad. Kwa hiyo si kweli vitu vyenye kuturahisishia mambo ya kidunia, Mtume akakataza. Antum a'lam biduniyakum minni, Mtume anasema maneno, nyinyi ni wajuzi zaidi wa mambo yenu ya dunia kuliko mimi. Mjuzi wa mambo ya dini ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna anayemzidi katika wanadamu. Lakini mambo ya kidunia Mtume akanyoosha mikono sallallahu alaihi wasallam, anamwambia nyinyi ni wajuzi zaidi wa mambo yenu ya kidunia, fanyeni. Hakukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika dini full stop, hakuna kumtangulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. La tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, enyi ambao mlioamini msimtangulie Allah wala mtume bifi'li kadha au biqauli kadha, kwa kufanya kadha au kufanya kusema kadha. Haifai kumtangulia Allah wala mtume. Ni jambo ambalo tunatakiwa tulifahamu vizuri. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala katika sura hii anatuambia ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina, hawa ndio ambao Allah amewaneemesha juu yao miongoni mwa manabii na wakweli, wasiddiqina washuhada, na mashahidi, wasalihina, na wema na watu wema mbalimbali. Hawa ni kina nani? Wale ambao waliomtii Allah na wakamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumtii Allah na Mtume kuna nafasi. Na pia surati Nisa hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yutii rasula faqad ataa Allah, na yeyote atakayemtii mtume basi huyo tayari amemtii Allah. Na hii ni kwa sababu gani? Huyu ni mjumbe tu katumwa. Ukimkatalia aliyokuja nayo, yule aliyemtuma umemkataa pia. Ukakubali aliyokuja nayo, umekubali yule aliyemtuma, umeyakubali aliyomtuma aje nayo. Ndio maana akaitwa ni mjumbe, kwa Kiarabu ni rasul, mjumbe. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anastahili kutiiwa sambamba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kinyume chake, waman yushaqiqi rasula, yeyote atakayemwasi mtume Min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, baada ya muongozo kumbainikia. Wayattabi ghaira sabili almu'minina, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini wa Kiislamu. Hao ni masahaba, tabiina, tabi'i tabi'in. Wanachuoni wametafsiri kufuata njia ya wasiokuwa Waislamu ni njia ya masahaba, tabiina, tabi'i tabi'in. Allah anasema nuwallihi ma tawalla, nitamuelekeza kwa hicho hicho alichokielekea, nitamwacha apotee huko alipoelekea. Mwishowe wanuslihi jahannam, na nitamuingiza katika moto wa jahannam. Wasaat masira, na ni ubaya ulioje wa marejeo kama haya. Hii aya inaelezea hatari ya kumwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waman yushaqiqi rasul, yeyote atakayemwasi Mtume, alafu tuambie kila kitu Mtume tu, kila kitu Mtume tu. Kuna watu walikuwa wanabeza, Mtume kasema, umewaona ndio wale Mtume kasema. Yaani mtu anafanya kejeli, istihzai kabisa, ndio hao Mtume kasema. Au akikuona umejipamba na sunna fulani, vipi, mbona umevaa ndio sunna? Naona ndevu siku hizi bwana, ndio sunna. Kwa hiyo nyie watu wa sunna nyie, basi sisi watu wa faradhi, nyie si watu wa sunna, sisi watu wa faradhi. Alafu nyie vitu vidogo vidogo ndio mnavipenda, vitu vidogo vidogo vya sunna sunna hivi, lakini mambo makubwa ya faradhi haya hamyawezi. Analeta tawili zake, na watu ambao sioelewa wanamuona zungumza vitu vya maana, zungumza vitu vya maana kabisa, vitu vya ovyo ovyo, hakubali hapa nimekosea. Ndio kuna bwana mmoja aitwa shekhe, huyo bwana yupo na mwanafunzi wake wanakunywa juisi. Juisi ya shekhe hizi kaingia kweli, akamwaga, ikaoshwa, lazima nitilie juisi nyingine. Mwanafunzi baadaye akamuuliza shekhe, kuna hadithi moja ulitufundisha nzi akiingia katika kinywaji, idha waqa dhubabu fi inai ahadikum faghmisuhu. Mtume anasema akiingia nzi katika kinywaji cha mmoja wenu amdidimize, amzamishe zaidi, alafu mtoe aendelee kunywa hicho kinywaji, kwa sababu bawa moja lina dawa na lingine lina maradhi. Hii hadithi tufundisha, naona umemwaga kile kinywaji. Sema si hivyo bwana, sio nzi wa huku, ni wale wa kule enzi za Mtume. Hakubali kwamba ameghafilika, kakosea, anatafuta hoja. Kwa hiyo kuna vitu kama hivi, vitu vya ajabu ajabu. Almuhimu wakati wa adhana, adhina.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema na yeyote mwenye kumtii Allah na mtume wake, waman yutii llaha war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim, basi hawa watakuwa pamoja na wale ambao Aliowaneemesha Allah juu yao, minan nabiyina, miongoni mwa manabii, wasiddiqina, na ukweli, washuhada, na mashahidi, wasalihina, na watu wema, wa hasuna ulaika rafiqa, na rafiki wazuri walioje kama hawa. Aya inayofuata Allah anasema dhalika alfadlu min Allah, hizo ndio fadla kutoka kwa Allah. Wakafa billahi alima, na anatosha Allah kuwa ndio mjuzi. Hii ni aya ambayo inatuwekea wazi sirata alladhina an'amta alayhim, au alladhina an'amta alayhim, ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Njia gani? Sirata alladhina, njia ya wale ambao an'amta alayhim, uliowaneemesha juu yao, au uliowaneemesha juu yao. Ya Rabbi, ni kina nani? Nenda 69, 68, 69 An-Nisa utawapata. Ndio hawa ambao tunawasoma. Ndio kama tulivyosema ndugu zangu katika imani, tafsiri kuna ya Qur'ani kwa Qur'ani. Qur'ani yufassir nafsahu, Qur'ani inajitafsiri yenyewe. Ni katika aya kama hizi, usitafute maneno mengi. Na unajua hawa walioneemeshwa hawa ni watu fulani wanaojikusanya wakachangia mchele, wakachinja ng'ombe, wakaanza kumsifu sana Mtume, wakacheza. Tuambia hiyo ni yao. Walioneemeshwa na Allah ni kina nani? Qur'an itatuambia ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina, alafu wasiddiqina washuhada wasalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Qur'ani yenyewe inatosha, hatuna haja ya maneno yako. Kwa hiyo sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim, sio njia ya wale uliowakasirikia juu yao. Almaghdubi alayhim, waliokasirikiwa. Wanachuoni wamebainisha hawa ambao ni almaghdubi alayhim humul yahudu, humul yahudu, hawa ni Mayahudi ndio waliokasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika biannahum arafu alhaqa wa lam ya'malu bihi, kwa sababu waliitambua haki alafu hawakuifanyia kazi. Mayahudi ambao walifanya jeuri kubwa, japo Allah aliwapenda akawakirimu, lakini wakageuza ile neema ya Allah wakaikufuru. Neema ya Allah wakawa wameikanusha. Yaarifuna ni'mata Allahi thumma yunkirunaha wa aktharuhum alkafirun, wanaitambua neema ya Allah kisha wanaikanusha, na wengi katika hao ni makafiri. Katika hao ni hawa Mayahudi. Allah subhanahu wa ta'ala katika neema zake alikuwa akiwateremshia chakula maalum kutoka mbinguni. Wa anzalna alaykum almanna wassalwa kulu min tayyibati ma razaqnakum wama dhalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun. Allah anasema nilikuwa nikiwateremshia Mayahudi chakula maalum special kutoka mbinguni, ni manna na salwa. Wakaambiwa kuleni miongoni mwa vizuri vizuri alivyokuruzukuni Allah. Lakini baadaye walifika hatua waambia, ya Musa, lan nasbira ala ta'amin wahid, wewe Musa, hatuwezi kudaima kuendelea kusubiri chakula cha aina moja. Fad'u lana rabbak yukhrij lana mimma tunbitu al-ard, tuombee kwa Mola wako atutolee sisi vyakula vinavyooteshwa na ardhi, min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair ihbitu misra fa inna lakum ma sa'altum. Almuhim, wakakataa na kumwambia Musa, tuombee kwa Mola wako atutolee vyakula vinavyooteshwa katika ardhi.
Min baqliha, mboga mboga zake, wa qithaiha, na matango na matikiti maji, wa fumiha, na pia na ngano yake, wa adasiha, na hata ngano ile hafifu, wa basaliha, na vitunguu maji vyake. Ndio walivyoomba hivyo, wakakataa manna na salwa, wakataja hivi hapa ambavyo kwa thamani ya manna na salwa hivi vilivyotajwa ni kama takataka. Allah akawauliza, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, hivi mnabadilisha kutaka vilivyokuwa duni kuliko vilivyo vya heri? Ihbitu Misra, shukeni kwenye mabonde wenye mkatafute, kalime mkafanyaje wenyewe. Fa inna lakum ma sa'altum, mtapata hivyo mnavyoviomba. Wadhuribat alaihim dhulla walmaskana, wakapigwa na chapa ya udhalimu na umaskini. Dhalika bima asaw wa kanu yahtadun, hayo ni kwa sababu kwa yale waliomwasi Allah na wakawa wenye kuchupa mipaka. Hawa Mayahudi walimkasirisha Allah, wanamwambia Mtume Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra, hatuwezi daima tukakuamini wewe Musa mpaka utuonyeshe Allah wazi wazi tumuone. Fa akhadhatuhum as-sa'iqa, basi ulikuja ukelele mmoja ukawachukua wote wakafa. Baada ya hapo Allah akawafufua. Ndio hawa Allah subhanahu wa ta'ala aliwanyanyulia, warafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwa wadhkuru ma fihi. Allah kwa ujeuri wao aliwanyanyulia mlima Tur juu. Mlima Tur ni mkubwa sana duniani, akaunyanyua juu yao. Haya, haraka shikeni Taurati na mfanyie kazi iliyo ndani yake kabla sijauachia ukawa ndio kiama chenu. Kafa wote. Wakarudi kwa unyenyekevu, kuchukua Taurati. Mlima uliporudi sehemu yake, jeuri ikaja tena, fanya jeuri. Allah ndo wakasirikia Mayahudi, ndio aliyomwambia mtume wao, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Wameambiwa kuna maadui, nendeni shikeni silaha mkapigane nao vita. Naambia sikiliza, wewe na Mola wako nendeni mkawapige wale, sisi tumekaa hapa hapa hatuondoki. Maneno ya jeuri haya. Hao ndio Mayahudi. Allah aligeuza katika neema aliyowapa ya maji, akageuza yale maji yakawa damu damu, alafu na vyura wale wadogo wadogo, dhafade, vyura wadogo wadogo wengi, maji hayanyweki. Alafu akawasaliti na mtihani wa wadudu chawa wengi sana, chawa mjeuri wao, wakarudi mikono nyuma kwa Mtume Musa. Ala kulli hali, hawa ndio almaghdubi alayhim. Ewe Allah, tuongoze njia iliyonyooka, njia ya wale uliowaneemesha juu yao, sio njia ya wale uliowakasirikia, yani Mayahudi, wala dhalin wala manasara. Hawa ni adhalin, waliopotea, sio njia ya wale waliowakasirikia wala waliopotea, manasara wa Kristo. Tukifika hapo tusema amin. Ewe Allah, tukubalie dua yetu, tuitikie dua yetu, Allahumma stajib, ndio amin. Kwa hivyo tunaomba kumwomba Allah atuongoze njia iliyonyooka ambayo ni njia ya Uislamu sahihi aliyokuja nao Mtume sasa, Uislamu wa kitabu na Sunna kwa ufahamu wema waliotangulia. Tuongoze njia, sio njia ya wale waliopotea, waliokasirikia, wale waliopotea na wale walioneemeshwa na Allah tumewaona katika sura ya Nisa, sio njia ya hawa makafiri. Leo mambo mangapi Waislamu wanawaiga hawa Mayahudi na Manasara?
Sallallahu alaihi wasallam anasemaje? La tattabi'anna sunana man kana qablakum, mtawafuata nyinyi kwa hakika, wallahi mtawafuata, mtafuata mienendo ya waliokuwa kabla yenu, hatua kwa hatua. Mtume akasema shubran bi shubrin wa dhira'an bi dhiraa', shubiri kwa shubiri. Shubiri ni ukubwa wa kiganja, na dhiraa mpaka dhiraa, dhiraa ni mpaka sehemu hii ya maungio haya. Hatta law annahum dakhalu fi juhri dhabbi la dakhaltumuh, hata wakiingia katika shimo la mkenge na nyinyi mtawafuata kuingia. Masahaba, ya Rasulullah, alyahudu wan nasara, au nao wasema mtawafuata hivyo ni Mayahudi na Wakristo Manasara? Mtume alijibu kwa mkato sallallahu alaihi wasallam, akasema faman, kumbe ni kina nani kama sio hao? Na ndio hali ilivyo leo, wanaoigwa ni hao. Kumuiga mtume, mtu anaona amechelewa, kuna wakati haendi sambamba na hali halisi ya karne hizi tulizofikia. Kuwaiga hao ndio sawa kwa mambo yao yote. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ilikuwa ni surati Al-Fatiha ambayo leo biidhnillah tumekamilisha, na insha Allah siku ya darsa inayofuata tutaanza sura nyingine. Labda kwa wasaa huu, kama kuna mtu anataka kuuliza swali anaweza akauliza insha Allah. Kama kuna sehemu haikueleweka mtu anaweza akauliza.
Swali.
Naam,
Nataka kujua katika wale walioneemeshwa wametaja. Sasa sisi hapa tunaingia wapi hapa? Maana wametaja manabii, la nani swale kweli twaingia wapi?
sisi tumemuomba Allah atuneemeshe njia ya wale aliowaneemesha, ndio hawa waliotaja. Ihdina sirata mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale uliowaneemesha. Ni kina nani? Ndio hawa manabii, njia yao manabii, njia ya mashahidi, njia ya wakweli, njia ya watu wema. Tuneemeshe, tupite njia hii, mapito waliopita hawa, sio njia ya wale uliowakasirikia makafiri wa Kiyahudi, wale waliopotea makafiri wa Kinaswara. Umeelewa? Sisi tunaomba njia ya hawa aliowaneemesha hawa, na ndio tukasema kwa siku Muislamu kama anaswali swala tano tu anaomba mara 17, Allah muongoze, Allah mpitishe walipokanyaga hawa mabwana. Mpaka leo tukiwataja wakina Abu Huraira kusema radhiallahu anhu, kina Abu Bakar radhiallahu anhu, Umar bin Khattab radhiallahu anhu, na Aisha radhiallahu anha. Hawa kawaridhia Allah, wameondoka vizuri. Ya Rabbi, tupitishe na njia ya hawa uliowaneemesha. Nadhani umefahamu kitu.
Swali la pili,
Naam,
kuna tofauti gani kati ya hawa walioghadhibikiwa na hawa waliopotea?
kuna
Tofauti gani wale walioghadhibikiwa na waliopotea?
wote hawa hawana tofauti. Hawa wote wanapikwa chungu hichi kimoja, wote ni makafiri. Yahudi, Nasara, Majusi, wote ni makafiri. Alafu na washirikina ndio wale ubadul authan, waabudiao masanamu, waliitwa hivyo watu wa Maka enzi hizo. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina, waliokufuru miongoni mwa watu wa kitabu, Mayahudi na Manaswara, wal mushrikina, na washirikina, hai washirikina wa Maka waliokuwa wakiabudia masanamu zama hizo, wote hawa ni makafiri. Hawa tu wakaitwa ni Manaswara, hao wakaitwa ni Mayahudi, lakini wote hawa walishushiwa Taurati Mayahudi, Na wakaletewa mitume akiwemo Musa. Hawa wakashushiwa Injili, Manasara wakaletewa mtume pia akiwa awaongoze Isa ibn Maryam. Zaburi ni hawa pia Mayahudi vile vile. Naona, lakini wote hawa walikataa vitabu hivi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wote wakapingana na mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lao ni moja, japokuwa maeneo tofauti na vitabu tofauti, lakini wote walitakiwa wawe katika la ilaha illa Allah. Umeelewa vizuri? Wote ni makafiri hao, hakuna mwenye nafuu katika wao. Swali lingine kama lile. Naam.
Shehe, umesema kwamba salamu alaikum.
Naam,
Umesema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemwombea dua Ibn Abbas
naam, radhiallahu anhu.
katika masuala ya kuwa ya tafsiri Qur'an.
Naam, dini, ujuzi wa dini na tafsiri kwa ujumla.
Ilikuwa ni swali langu nauliza, ni kwa nini asiwe Abubakari au maswahaba wengine mpaka Mtume akamwombea dua Ibn Abbas?
Naam, shukran, swali zuri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa wote ni masahaba zake, na utakuja kukuta kila mmoja ana nafasi yake. Hawakuwa wote wako katika level zinazofanana. Huyu Abubakar anasema Mtume, lau kuntu muttakhidhan khalila latakhadtu Abubakar khalila, lau ningekuwa ni mwenye kumfanya rafiki mwandani katika masahaba wangu, basi ningemfanya ni Abubakar. Ni mkwewe, ni sahaba wake, ni rafiki yake kipenzi kabla ya Uislamu na baada ya Mtume kuwa Muislamu, kupata Uislamu. Maelewa haya. Vile vile kuna Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Siku moja wamekaa masahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, sasa hivi atakujieni mtu katika watu wa peponi. Watu wanakaa wanaangalia, mara Mtume sallallahu alaihi wasallam anaangalia huku, Ali yuko wapi? Sahaba mmoja sema yupo pembeni hapo analalamika, macho yanamsumbua. Muiteni. Ndo Ali katika watu wa peponi. Masahaba wote watu wa peponi, lakini hapa leo kamtaja Ali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akayatemea mate macho yake yakapona hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwataja masahaba kwa majina, fulani bin fulani, wewe mtu wa peponi, fulani bin fulani mtu wa peponi, fulani 10 ndio ataja. Hana maana kwamba wengine si watu wa peponi. Basi Mtume alikuwa hivi sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi atamtaja huyu kwa sifa fulani, na baadhi atamtaja huyu kwa sifa. Alikuwa akitaka kusomewa Qur'an, alikuwa anamchagua Ibn Mas'ud, mwenye sauti nzuri sana, anapenda kusoma Qur'an. Alikuwa ana raha, anasikia raha akisomewa mashairi na sahaba wake maalum kama sahaba zake. Ilikuwa hivyo, lakini si kwamba huyu hana maana, huyu ndio kamfanya hawe hivi, huyu hapana. Wote kila mmoja kwa nafasi yake. Umeelewa? Naam, barakallahu fik. Kama kuna lingine liwe la mwisho, naona imamu wetu kishafika, mashaallah, kwa ajili ya swala. Kama lipo la upendeleo la mwisho, kama hakuna basi fabiha wa neema. Inshallah tutaendelea tena na darasa yetu biidhnillahi tabaraka wa taala.